Mtu ana miaka 38, amezaliwa mwaka 62 Hijria, Umar ibn Abdul Aziz, na kuzaliwa kwake ni babu huyu Umar ibn Khattab. Anatembea vichochoro vya Madina, anaangalia kesi za Waislamu, anasikia binti anamwambia mamake, mama anamwambia binti yake, haraka amka, amka, changanya maziwa na maji tukauze. Mama anamwambia mtoto wake wa kike wachanganye maji kwenye maziwa wakadanganye watu. Binti akamwambia la, sifanyi kwa sababu Umar ibn Khattab amekataza watu wachanganye maziwa na maji. Mama anamwambia Umar hatuoni. Binti anasema kama Umar hatuoni, Mola wake Umar anatuona. Umar akajua hapa kuna nyumba miongoni mwa nyumba za wanawake, lakini wana sifatu rujula. Kaipiga alama, kaenda zake nyumbani, kaeka mkutano, watoto wake anawauliza, nani ataoa binti wa muuza maziwa? Katokeza Asim, ni mtoto wake Umar ibn al-Khattab, Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Kasema mimi niko tayari baba. Sema nenda kaoe pale. Akamuoa mtoto huyu, akazaa mtoto wa kike akiitwa Laila. Laila jina lake Ummu Asim, Laila bintu Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Ummu Asim ambaye ni Laila akaolewa na bwana mmoja anaitwa Abdul Aziz ibn Marwan. Abdul Aziz ibn Marwan na Laila wakamzaa mtoto anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Huyu tunayemzungumza rajulun min arrijal, kafa mdogo kijana. Wengine wanasema alipewa sumu, itakavyokuwa, lakini umri wake mdogo, miaka 2 tu ndo alioongoza katika ukhalifa wake. Katika hiyo miaka 2 alimaliza adui njaa, ambaye watu husema tu kwa ndimi zao ni adui njaa, lakini wanamkumbatia. Lakini Umar alimmaliza, ikawa watu wanaambiwa njoni mchukue zaka, hakuna hata mmoja katika watu wanakwenda kuchukua zaka. Yeye ndiyo mtu aliyetengeza majumba ya watu kustarehe, kupumzika wasafiri, barabara barabara, bali barabara mpaka za mbuzi alikuwa zikimkereketa. Kwa nini mbuzi asije akavunjika mguu katika majabali ya huko? Umar ibn Khattab kijukuu chake hiki kilifanya uadilifu mkubwa, mpaka leo hakuna aliyekuwa mfano wa Umar ibn Abdul Aziz. Ummu Asim ametoka kwa Umar ibn Abdul Khattab mpaka kijana hiki kikatokea katika ulimwengu. Mtizame alichokifanya mmoja miongoni mwa masiku, upate kuona sifa za rujula. Delegation ilikuja kwa Umar ibn Abdul Aziz, kamwambia tunahitaji pesa maalum za kiswatul Kaaba, kwenda kuivisha nguo ya Al-Kaaba, ina nguo yake maalum. Umar ibn Abdul Aziz anaambiwa atoe hela za kwenda kuivisha Al-Kaaba. Akamwambia mimi pesa hizi zipo, lakini nimezipangia jambo moja muhimu kuliko kuivisha Al-Kaaba. Jambo gani? Asema afwahul jai'a aula bihadha almal, waliokuwa na njaa ni bora kwa pesa hizi min kiswati al-Kaaba, kuliko kwenda kuivisha nguo al-Kaaba tu. Hili ni somo katika historia, halitosahauliwa. Katika sisi Waislamu hapa kuna watu kila mwaka wanaenda Maka na washahiji hija ile ya faradhi tayari, lakini kila mwaka lazima aende umra, aende hija, na pesa nyingi sana zinatumika safari ya kwenda huko. Wakati wewe una jirani yako analala njaa, analala njaa hasa, hakuna chakula. Wewe unachukua dola 5,000 unakwenda hija kila mwaka, kila mwaka, na tena unafurahi kweli kweli, alhaji mimi bwana, msiniite isipokuwa alhaji. Alhaji jirani yako anakufa njaa. Mwingine kila Ramadhani lazima aende umra, lazima aende umra, na kishafanya umra sasa mara ya 9 ya 10, lakini jirani yake anakufa njaa. Huko Umar ibn Abdul Aziz anakuambia pesa hizi ni bora kwa kuuliwa na wenye njaa kuliko kwenda kuivisha nguo Al-Kaaba. Abdullah ibn al-Mubarak, ulama wanasema kana yujahidu fi sabilillahi ama. Abdullah ibn Mubarak alikuwa akienda katika jihad mwaka huu, mwaka ujao anakwenda zake Maka kuhiji, yani yahuju aman wa yujahidu fi sabilillahi ama. Huku mwaka huu anafanya hili, mwaka ujao anakwenda Maka. Siku moja katika safari zake za kwenda hija, Njiani wako katika msafara, akamwona mwanamke jaani anaokota mizoga, ameficha kuku, ameshakufa zamani, kibudu Waswahili wanaita kuku ambaye hakuchinjwa, amekufa mwenyewe. Kamficha ficha, akamwambia bwana mama, nakula mzoga. Wakamsimamisha, ya amatallahi mashanuki, una nini? Mbona unaokota mizoga? Anasema inna lillahi fi khalqihi shu'un, mwacheni Mungu na waja wake, kuna mambo nyinyi msiyachokonoe. Nini tuambie? Anasema mimi ni mwanamke mjane, nalea mayatima, leo siku ya tatu na watoto wadogo, hatuna cha kukila, nimezunguka jaani, nimepata kuku huyo amekufa, tunaenda kula hivyo hivyo. Allah anasema faman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, sisi hatuna dhambi kwa sababu tumesongeka, tuko katika dhiki. Abdullah bin Mubarak anasema hii, mimi naenda zangu kuhiji na hii ni hija yangu labda ya saba ya nane, na hela hizi, hadha hajjuna fi hadha al-am. Akachukua pesa zote akampa yule mama, akamwambia hii ndo hija yetu mwaka huu. Hakuna tena kwenda hija, itakuwa na maana gani wakati hawa wanakufa njaa? Hii ndo hija yetu mwaka huu. Sasa ulama wanakuambia kuna sadaka aina mbili. Kuna ile ambayo amal unaifanya inakufaa wewe tu, na kuna ile amal ambayo unaifanya inakuwa mutaaddi, unaipata wewe na inahama kwa mtu mwingine, inamnufaisha. Ndo kama hivyo, wewe ulikuwa ukienda umra unapata wewe tu peke yako, lakini pesa zako zile ukimpa mtu mwingine unapata wewe na unapata na yule mtu mwingine. Hata uko umra, si wewe ushakwenda mara 10? Hebu mtafute katika Waislamu ambaye hajenda, mwambie bwana, hizi hela mwaka huu nenda umra. Sasa umra ile anapata yule na unapata wewe, ndio mutaaddi. Sasa Waislamu kwa nini hatui wajanja? Hata hiyo hija ya kila mwaka wewe unakwenda, kama kila mwaka hiyo bwana, pale msikitini pale kuna mzee mmoja mwaka huu safari ya hija badala kwenda mimi atakwenda yeye. Sasa unapata wewe na yule mzee anapata, ndio ile mutaaddi. Sasa sunna ya kuswali wewe peke yako qiyamul layl ukapata thawabu zile wewe peke yako, na sunna ya kulisha chakula ukapata thawabu wewe na ukanufaisha watu. Ujue hapa kuna siri kubwa. Maana ile amali ambayo itakufaa peke yako si bora kama ile amali ambayo itakufaa wewe na kumfaa mtu mwingine. Basi huu ndo mwaka wetu wa hija. Walisheni maskini, walisheni watu wasiojiweza. Msiende tu kufanya ibada ikawa mnapata nyinyi thawabu, wakati unaweza wewe kuwapeleka hata wengine, ukawalisha wengine, ukawatoa katika njaa, ukawatoa katika shida, ikawa umefanya kitu muhimu kikubwa zaidi kuliko yale manufaa ambayo unayapata wewe tu katika dini. Kwa hiyo Waislamu, sifa hizi hazipatwi na watu isipokuwa watu rujula, waliokuwa na sifa za mwanamme wa kweli. Anaacha kutoa pesa za kwenda kuvishwa ALKAABA, asema hizi zinakwenda kwa maskini wenye njaa, vinywa vilivyokuwa na njaa. Abdullah bin Mubarak anaacha kwenda Maka, anasema hizi tunampa mama huyu, hii ndo hija yetu mwaka huu. Na wakati wewe ushatia nia ya kwenda hija, Mtume anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Sasa umefanya mangapi hapo? Kwanza Mungu atakuandikia hija yako umeipata, na umefanya kitu kingine kikubwa sana. Suala hili la kujali maisha ya watu wengine ni kubwa sana ndani ya Qur'an. Hebu tizama hizi aya ambazo tunazisoma sasa hivi. Mwenyezi Mungu anasema amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mtu atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, ataimba na kuimba tena, mbona mali yangu haikunisaidia, cheo changu haikunisaidia. Allah anasema mkamateni, mtupeni katika moto wa Jahannam, fungeni silsil. Yote haya Allah anajibu, anasema hakumwamini Mwenyezi Mungu na hakutilia mkazo suala la kuwalisha maskini. Ndio maana Abdullah ibn Mubarak anasema hii ndio hija yetu mwaka huu.
Siwezi kwenda hija Waislamu wanakufa njaa, siwezi kwenda umra Waislamu wanakufa njaa, tena jirani do by do wanakufa njaa, na hija yenyewe ni ya sunna, nishatekeleza faradhi tayari. We una fahari tu, begi limeandikwa alhaji fulani fulani fulani. Tena wengine akienda mara mbili anaandika alhaji alhaji, mara tatu alhaji alhaji alhaji. Na ukimwita alhaji mmoja anakuambia we fanya adabu, mimi nishakwenda hija mara 9. Kwa hiyo mtu apate kibarua cha kutaja mara 9 alhaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia umepata uwezo, basi angalau hizo siku nyingine peleka watu. Na wallahi kuna watu wana uwezo wa kupeleka hata watumia hija kila mwaka. Mimi wananifuata maskini za Mungu kila mwaka. Shekhe, hakuna tiketi ya bure? Hamna, sisi hata hatuzipati hizo za bure. Kama ipo usinisahau, wallahi wanasema kama ipo usinisahau. Mtu ana hamu akahiji, we unaenda wewe tu, wafikirie na hao. Hiyo ndo selfish, huo ndo anania, umimi ndo huo, utaki wengine wapate. Na wale watu wanatuona sisi tunaenda kila mwaka, sisi hatuendi kwa hela zetu, sisi tunawapeleka watu, tunapelekwa. Sasa wanaona mwaka huu niachie mimi. Hapana, siwezi kukuachia kwa sababu mimi naenda kuwafundisha watu, na mimi sio kwamba nina hela za kwenda kila mwaka. Ningekuwa nazo ingekuwa mwaka huu naenda wewe. Sasa wapo matajiri wana uwezo huo, alhamdulillah. Kuna matajiri Tanzania kila mwaka wanajitolea, mtu anachukua watu 50, watu 25, watu 40, anawapeleka. Hii kazi nzuri, unawahakikishia watu nao wanatekeleza ibada yao ya hija. Sasa na wewe uwezo huo unao, mwangalie kijana awe hai, mwangalie mzee. Kuna wazee watakufa hapa hawajaenda haji, lakini inshallah kwa nia zao siku ya Kiyama watapata saifa lao limeandikwa mzee fulani, wewe ulihiji. Nasema ya Rabbi, mimi sikuhiji. Nasema lakini ulikuwa na nia, ungekuwa na hela wewe ungeenda. Wewe Mwenyezi Mungu sio bakhili. Alhaji Mungu anakupa takbir. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina ya arhamar rahimin farij ala almuslimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.